Kwa jina naitwa Saidi, umaarufu zaidi ni Saidi Mshiri. Lakini kazi kubwa iliyofanywa katika kutaka kuharakisha jitihada za kuweza kupata darasa la watoto wetu kwa darasa la Kiingereza imebakia sehemu ambayo hii mnaiona sasa hivi hapa juu. Kwa hivyo tulikuwa kwa wepesi zaidi tunahitaji mashirikiano yenu, ili manake wanasema Waswahili, kidole kimoja hakivunji chawa, isipokuwa kipate na mwenziwe kiweze kumbinya wale chawa kivunjike. Kwa hivyo tunaomba tushirikiane kwa pamoja, ndio tutapofanikiwa kwa yale ambayo tunawataka.
Na nini mmekifanya mpaka sasa hivi Saidi, mpaka kuendeleza hili darasa la Kiingereza?
Tumeweza kutia mlango na tumeweza kufanya repair ndogo ndogo kama zinavyoonekana huko chini. Tumeweza kutia mlango wa kuweza kuingilia ndani mpaka tukafika hapa, na tumeweza kujenga tukafanya repair ndogo ndogo, lakini haya yote hatutoweza sisi kama sisi, ili tupate mashirikiano na wenzetu ndio tutaweza kufanikisha na yale malengo yetu tunayategemea yakaweza kuwa kwa mara moja.
Je, msaada gani ambao mnaotaka kwa watu ambao wako nje?
Misaada alokuweko nje, tunahitaji mashirikiano mema na wao, watuletee vifaa, watuletee vitabu, maana tunataka kuweka nini ya vitabu mundani, library ya vitabu mundani tunataka kuweka.
Library.
Kwa hivyo wao watuletee vitabu, watuletee na vifaa, madeksi na nini.
Malengo.
Kwa hivyo watuweze kuletea na vifaa vya kuweza kusomeshea kwa watoto wetu, kwa sababu kuna watu wamejitolea kihali. Sasa ndugu zetu wao wajitolee kwa mambo mengine, kwa sababu hao waliojitolea kihali kwamba wao wamejitolea kwa kusomesha, kama ni watoto wa mtaani au ni watu wa mtaani, wamejianza kujitolea kwa hatua ya kwanza. Kwa hivyo ili tuweze kufika hatua nyingine, ni nyinyi wenzetu kutusukuma kufika hatua hiyo.
Hapa tuko na Maalim Abou Shatry ambaye ndio organizer mkubwa aliotoka nje kuja kwetu kututalii, akabuni kitu kipya ambacho sisi tumekipenda na tukakubali kushirikiana naye bila ya pesa, bila ya kitu chochote. Tumeanza, hatuna kitu. Nini tufanye? Tufanye elimu ya Kiingereza ambayo inatakiwa ipatikane kwa vichekechea hapa Zanzibar. Elimu inaanza chini. Sasa watoto wetu hakuna elimu ya Kiingereza, matokeo watu wanakuwa wakubwa, kupata kazi inashindikana kwa sababu ya Kiingereza.
Ndio.
Kwa nini iwe hivyo? Kwa hiyo tubuni shule ya chekechea. Wapi itapatikana sehemu? Tukabuni, tukakaa, tukafikiri, tukaona tupate jumba la Vikokotoni ambalo nyie wenzetu mliokuwa nje mnalijua, hili lilokuwa branch ya Mwembetanga ni dhamana ya Vikokotoni Sports Club, na imekubali kutupa hili jumba, lakini liko katika hali mbaya sana. Sisi tumejitolea bila ya kusita, bila ya kuona chochote, tumeingia kusafisha na tumeshatia mlango sasa hivi, na mimi kama mwenyekiti nakereketwa kutaka ili jumba tulipige plaster lote, kutokana na nyinyi wenzetu wa Zanzibar mliokuwa huko, mkija mtapata na nyie kujisikia kama hapa jumba hili kweli sisi tulicheza na tulipigwa bakora humu ndani kama mnakumbuka, na Sakabona, viongozi wetu wa serikali wakati ule.
Na tumelitengeneza. Ndio.
Kwa sasa sisi kama tumepata mshamko namna huo, kwa nini na nyinyi wenzetu mliokuwa huko msipate? Na hili jumba mnalijua hali yake. Tunataka kuchange, kufanya angalau kimodel, hatuvunji la, kwa sababu vitu vinatakiwa vile vya kizamani bado viwepo, lakini tuikarabati ipendeze. Hata nyinyi wenyewe mkija mkitembea muone kama kweli pesa zenu mlizotoa kusaidia zimefanya kazi na zimepata watu walikuwa wadhamini waaminifu ambao wameweza kulisimamia mpaka kumalizika kwa jengo hili. Kwa hiyo tunakuombeni Wazanzibari, mlikuwa msiweke fitina ndani yake, msiweke shaka ndani yake, hasa kwa yupo kijana au mzee ambaye anatambulikana Zanzibar hii tangu babake mpaka mwenyewe kuwa mwaminifu na mtendaji kazi. Sasa unjua anjue mimi niko sambamba na Shatry, na Shatry iko sambamba na mimi pamoja na Saidi Mshiri ambaye tunaye hapa Zanzibar.
Na wazee wengine ambao
Tuko na wazee wengine wapo, tumeshashirikisha wazee wengi, tumeshaingia katika chama chetu, serikali yetu, tunaomba hivi tunakwenda kujirejista, tuwe na jumuiya kamili, sio vitu vitakavyofanyika kiujanja ujanja, la, tutakuwa na document kamili ambazo zitakazoturuhusu sisi tupate misaada yenu ije tuipokee, na sisi tunajitahidi kutoa michango yetu japo 100, 1000, 500 tunapokea ili kuweza kuweka mambo sawa. Kitu chochote kinahitaji pesa na kitu chochote kinataka chanzo. Mti nao basi unaanza mcha, alafu unakuja mti, alafu unakuja majani, alafu unakuja matunda. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo na sisi tuko sambamba katika hali hiyo.
Jamani, tunakuombeni msaada wenu hapa, kama mwenye, sio kama ni mwenyekiti atakayesimamia shughuli zote za Zanzibar. Wakati Sheikh Abu kishaondoka yuko huko Marekani, mtakuwa mna deal naye na mnaongea naye bila matatizo.
Asante sana Sheikh Awadhi.
Asante sana kwa kunisikiliza.
Shukuru sana kwa wazee wangu, kaka zangu, maalimu wangu, wale ambao wanatusaidia, ambao wamefanikisha yote kuongea, kwa sababu hivi vitu vinataka umoja, ushirikiano, na kila mtu anahitaji kumpushi mwenzake. Kwa hiyo kitu ambacho mimi tumefikiria kukaa na ili kuelimisha watoto wetu kuhusu habari darasa la Kiingereza ni kitu ambacho very important. Kwanza nimekuja mimi Zanzibar, ni vigumu sana kuona watoto wanaongea Kiingereza, alafu sasa hivi upatikaji wa kazi. Kuhusu upatikaji wa kazi inakuwa ngumu sana kama hujaelewa lugha. Kazi hazipatikani kama hujaelewa lugha sasa hivi ya Kiingereza. Unaona, unapokwenda mashamba, unapokwenda kutembea sasa hivi wingi sana wanazungumza watalii. Na sasa hivi kazi nyingi kama hujakuwa mwenye kujua lugha ya Kiingereza inakuwa ni vigumu mahoteli kupata kazi. Kwa hiyo tunachotaka ni kufikiria mbali, kufikiria miaka 15, 20 inayokuja, kwa sababu ya hii chekechea ambazo alizisema hapa Sheikh Awadhi pamoja na Saidi kwamba zinahitaji msaada, at least wanazungumza lugha ya Kiingereza, kuwafundisha darasa la Kiingereza. Na sio sababu yetu sisi. Sisi tunafanya kwa sababu ya chekechea, hatufanyi sisi yetu ameshakusha. Sasa hivi ni kujishughulisha ili kuwashughulikia wao. Wazee nao wanataka support yetu. Wazee sasa hivi ukiangalia wamechoka. Wazee wanataka malezi, wachangiwe malezi. Watoto tunaozaa sisi peke yetu sio baba tuna mama ndo wanaofanya malezi kwao. Sisi baba, mtoto pamoja na jumuiya ndio sisi wazee wote. Kwa hiyo wanataka msaada. Na wao wanachoka kuwa chakula nyumbani nini. Kwa hiyo at least wanataka kupewa fikra na mawazo, na fikra za mawazo zinatokana na nyinyi ambao mnatusikiliza sasa hivi. Mtoe mchango wenu ili kufanikisha hichi ambacho tumekianzisha. Tutashukuru sana kwa wale ambao watatoa michango yao kwa hali na mali, hata fikra tu, atuambie Abudu fanyeni hivi usifanye hivi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wale ambao wanatusikiliza katika video hii, ambao mchango wenu utakuwa ni mwanzo wa step yetu, kama Sheikh Awadhi alivyosema kwamba mti unaanza na mche, baadaye unatoka unakuwa na unakuja matunda ambayo yatahitaji
Kuliwa.
kuliwa. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, na nashukuru sana na nashukuru sana wale wanaosikiliza na wale ambao watakwenda kusambaza video hii ili wengine wasikie. Asanteni sana na nawatakia kila la heri.
E F G H I J K L M N O P Q L M N O P Q R S T U V W X Y Z X Y Z O V W X Y Z A B C.
U V W X Y Z. Now we. Okay, what is your name?
My name is Nasser.
What is your name?
My name is Hamid.
What is your name?
My name is Musa.
What is your name?
Abdullah.
What's your name? What's your name?
My name is Nadia.
What's your name, my man?
My name is Adi.
Okay, unaonaje kuwafundisha watoto darasa la Kiingereza?
Naona vizuri tu kwa sababu kawa ndo kwanza wadogo wanaanza kuchanganya changanya, wakiwa wakubwa wataja kuongea kizungu zaidi.
Kwa hiyo unahitaji nini kwa watu ambao wanaangalia video hii?
Wanahitaji mafunzo.
Ndio.